Amen.
Mtazamo wa pili unaopaswa kuupinga na ukatae kama mtu anayemwamini Mungu is the slavery mindset. Mtazamo wa kitumwa. The slavery mindset. Mtazamo wa kitumwa. Mtazamo wa kitumwa ni mtazamo gani? Ni mtazamo wa malalamiko na kutokuwajibika. Na kusubiria umalize kuandika and I will speak to you. Write and I will speak to you. The slavery mindset. Mtazamo wa kitumwa. Mtazamo wa kitumwa nimesema ni mtazamo wa malalamiko na kutokuwajibika. Utanipa mistari katika Hesabu 11 verse 1 down to 6. Wana wa Israeli wametoka Misri walikozoea kuwa watumwa, wanaenda katika nchi ya ahadi na mtazamo ule wa kitumwa. Kila kitu inabidi wapewe kwa sababu ni watumwa. Hawana lolote wanaloweza kufanyia maamuzi kwa sababu ni watumwa. Wakikosa wanalalamika, wananungunika. Read for me the verses. Numbers chapter 11 verse 1 to 6, okay?
Hesabu 11 mstari wa kwanza. Neno la Bwana lasema, kisha hawa watu walikuwa kama wanung'unikao, wakinena maovu masikioni mwa Bwana. Bwana aliposikia hayo, hasira zake zikawaka, na moto wa Bwana ukawaka kati yao, ukateketeza katika mipaka ya mwisho wa marago.
Just leave it there. Kinachowasha hasira za Bwana juu ya watu wale ni manunguniko. If you want to go far in life, kataa kuwa mtu wa malalamiko.
Amen.
Hautafika mbali katika maisha if you keep playing the blame game. Wale wametolewa they are on their way, wakaanza kulalamika. Mungu anawakasirikia si kwa dhambi yoyote ile, malalamiko. Read the next verse.
Mstari wa pili anasema, ndipo watu wakamlilia Musa, naye Musa akamwomba Bwana, na ule moto ukakoma. Mstari wa tatu, jina la mahali hapo likaitwa Tabera.
Tabera maana yake kuchoma au kuteketeza.
Yes, kwa sababu huo moto wa Bwana ukawaka kati yao.
Verse number 4, the Bible says, kisha mkutano wa wafuasi waliokuwa kati yao wakashikwa na tamaa, wana wa Israeli nao wakalia tena wakasema, ni nani atakayetupa nyama tule? Leave it there. Maneno mawili usiyasahau kwenye ule mstari, unasema wafuasi. Safari siyo ya kwao, safari ni ya wana wa Israeli. Lakini wakiwa wanaenda kukaungana na Wamisri wasio sehemu ya safari ile, na wao wakaanza kuenda nao. Wanapokuwa wanaenda nao, wale wafuasi, Biblia inasema wakashikwa na tamaa, wakaanza kuwachochea na kuwashawishi wenye safari. Wenye safari wakaanza kulia na kulalamika. Nisikilize na nielewe, uwe makini na mtu asiyeenda unakoenda.
Amen.
You came to church, umekuja kanisani unampenda Mungu kweli kweli. Ghafla unakutana na watu mjini, acha niseme church. You came all the way, umetoka kwenu Sumbawanga, umetoka kwenu Singida, umetoka kwenu Mbeya, ukaja Arusha mjini. Ulipoingia town, umejiunganisha na watu, connections, marafiki. Wale wale, the Bible says, wafuasi hawajui kilichokutoa kwenu. Ndio wanaanza kukuchochea, unaanza malalamiko na manunguniko, unamkosea Mungu. Kumbuka kilichokutoa kijijini kwenu.
Amen.
Nisaidie kumwambia jirani yako, kumbuka kilichokutoa kijijini kwenu.
Kumbuka kilichokutoa kijijini.
Kumbuka kilichokuleta mjini.
Kumbuka kilichokuleta mjini.
Don't forget that. Wafuasi ndio wanaoanza kuwaamsha hisia za kulalamika. Kumbuka ulipoomba hiyo kazi ukapewa. Don't forget kwamba ulimuita Mungu ukapewa hiyo kazi. Wale uliokutana nao kule wasianze kukubadilisha moyo, ukaanza kumlalamikia bosi, ukaanza kumlalamikia mheshimiwa, ukaanza kumlalamikia kiongozi, ukaanza kumtukana director, watakufukuza eti. Na utarudi, apostle niombee, apostle tamka neno. Roho hii au mtazamo huu ni wa watu wasiowajibika. Kila kitu wanatafuta wa kulaumu, kila kitu wanatafuta nani wamtwike mzigo. Sijafanya hichi kwa sababu fulani, sijaweza kwa sababu yule amenizuia. Town tunaishi kibabe, my friend. Unatumia akili yako, you get what you want.
Kulalamika na kunyoshea watu vidole. Mungu ameshakupa fursa, ndio maana amekuleta town.
Yes.
Wewe unaishi mjini, usiishi kama watu wa kijijini.
Amen.
Saidia kumwambia jirani, mwambie hey, uko town, usiishi kama watu wa kijijini.
Hey, upo town. Usiishi kama watu wa kijijini.
Ni mtazamo wa kitumwa. Uwajibika, huo ni mtazamo wa kitumwa. Wake up in the morning useme no, maisha yangu nitayawajibikia, nifike pale nakotaka kufika.
Amen.
Handle your life responsibly.
Yes.
Are we together?
Oh yes.
Acha kulaumu, uko town. Maisha ya town ni buffet. Ukitaka unafanya kazi za utalii, ukitaka unalima, ukitaka unakuwa konda wa ice, ukitaka unaendesha bajaji, ni buffet.
Yes.
Kijijini maisha ni haya, ni jembe tu.
Aha.
Utaielewa ukiwa unaenda nyumbani. Kijijini hautaweka eti taksi yangu inapeleka watu kutoka shamba kwenda shamba. Kule wanatembea kwa miguu. Anaenda shamba lake na ameenda na kifurushi chake cha mahindi, cha miogo, cha viazi, analima, anakula, anakunywa na chai, maisha yanaendelea. Hapa town ukiamua kuja na chochote hapa kanisani unaweza ukakiuza, ni buffet.
Amen.
Sasa acha kutulaumu, acha kulalamikia serikali. Yaani unataka wakuletee mpaka nyumbani kwako kabisa. Serikali kwa ukuu wake wabebe kila wakuletee nyumbani. Wewe umelala na koroma, hey, si umeokoka? In our family we don't stress, we relax. Na ukikutana mtu akakupa na tumafuta na maji, hata kuomba uwezi, unasema nikinyunyiza haya mafuta majini niyaone yakipita hapa, fyu, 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 fyu. Unajifunika pa kwa jina la Yesu, yatakunika na hayo maji. Nakwambia muwajibikie maisha yenu, acha uvivu mlokole.
Amen. Powerful.
Yatakunika umeshika kichupa cha maji. Nawaambia mimi ni mtumishi wa Mungu wa kweli, sidanganyi. Umekishika, shetani na kunyoshea ya maji, fyu, fyu. Atakuzaba kofi, utang'oka meno ya mbele. Wajibika, be responsible. Wake up and pray. Useme maombi ninayoyaomba, nikienda pale sokoni wateja watakuja.
Yes. Aha. Amen.
Amka mwenyewe, wajibikie familia yako, waite watoto wako kwa imani yako kidogo, wawekee mkono, seme mwanangu utasoma shule na utafaulu vizuri.
Yes. Amen. Amen.
Acha maisha ya kulalamika na kutokuwajibika, ni mtazamo wa kitumwa. Ukisoma Biblia, hawa watu walilalamika mara tano, wanataka tu chakula, only food. Na Mungu akawapa chakula kitamu, kilikuwa kinaitwa mana. Kilikuwa kinaitwaje? Lile neno mana maana yake ni what is this? Hichi ni nini? Asubuhi unaenda unaokota tu, unakula, unashiba, unalala. Na wakapewa sharti, msikusanye kuweka kiporo kama mama fulani nayemjua humu ndani. Una kakiporo kama maharage, una kakiporo kama kande, una kakiporo ka ugali. Wao waliambiwa mkila kisipoisha, throw it away, kesho mnapata chakula fresh. Pamoja na kupewa msosi wa bure, bado walilalamika. Mungu akawawekea wingu la kuwakinga na jua mchana kutwa, wanatembea bila kujali jua litatuunguza, still walilalamika. Usiku wakitembea wamewekewa nguzo ya moto inawamlikia na inafukuza wanyama hatari, wanapita still walilalamika. Unajua maisha yako umesaidiwa sana kuliko unavyolalamika.
Oh yes.
Nimemwomba tu 500,000 hajanipa. Ni mtu gani huyo? Ni ndugu gani? Ndugu wa siku hizi hawafai. Ndio maana dunia imebadilika. Zamani ilikuwa blood is thicker than water, but today water is thicker than blood. Acha roho ya utumwa, wajibikia maisha yako.
Amen.
Maana watu ukiwaambia wajibike wanasema huyo pastor huyo, baada ya kutuwekea mkono tukutane na hela mfukoni. Hautawekewa mkono wa kukutana na hela mfukoni.
Aha.
Hela zinakuja kwa kuwajibika.
Say it, Apostle.
Mwambie jirani, apostle amesema wajibikia maisha yako.
Apostle amesema wajibikia maisha yako.
Hapo ulipo ni matokeo ya bidii yako.
Hapo ulipo ni matokeo ya bidii yako.
Acha kulaumu watu.
Powerful.
Mama yangu hakunisomesha, baba alinitupa. Go and fight. In town we live as fighters, my brother, my sister.
Yes.
Town tunapambania maisha yetu. Ukiona mtu ana maisha yanaenda, acha kumuita Freemason. Ukitaka hata muite 15 Mason, lakini watu wanaopambana kimaisha, Mungu anabariki bidii yao na kuombea mwenye bidii.
Yes. Amen. Oh yes sir.
Mungu akuongeze viwango, Mungu akufanikishe sana kwa jina la Yesu Kristo.
Napokea. Napokea. I receive.
Sema amen.
Amen.
Watu wanaamka bado giza, wanatembea, wanaenda kufanya kazi. Wamelala, na tukisema mwaka huu watu watashika hela. Amen! Apostle Dr. Frank Warren aka wewe, achana na mimi, wajibikia maisha yako.
Aha. Amen.
Utaielewa ukiwa unaenda nyumbani. Mimi natokwa jasho na kuhubiri, wewe hutaki kutokwa jasho. Yeah, my skin when I sweat. Kiingereza chenyewe kimepinda. I can't sweat, you know, man of God. We, Kiingereza cha kuungaunga, ongea Kiswahili bwana.
Aha.
Nenda sokoni, ongea Kiswahili, tafuta pesa.
Yes. Amen.
Lipia watoto ada.
Sema pastor.
Jenga nyumba, safiri safari, ushike kitu useme hichi nilichokinunua ni jasho yangu.
Amen. Yes. Aha.
Mungu awabariki wamama wapambanaji, Mungu awabariki vijana wapambanaji, Mungu awabariki wababa wenye bidii, Mungu awabariki wanawake wanaojishughulisha kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Napokea. Napokea. I receive.
Na watu kama hao ndio jamii inawatafuta.
Amen.
Umeajiriwa huko kwenye kampuni, wanampandisha mwenzio cheo, unaanza wivu. Yeye alikataa mtazamo wa kitumwa, akasema mimi nitakuwa tofauti na wengine. I will wake up, I will go early, nitatoa ripoti zangu mapema, nitakuwa watu. Sijui kama hata mnanielewa nyinyi.
Tunakuelewa pastor.
Choose to be different.
Amen.
Kataa mtazamo wa kitumwa.
Amen.
Season zinapo roll, watu waseme yule kijana, yule mama, yule baba tulimuona akianza, alikuja hapa Arusha akiwepo Apostle Dr.
Yes. Aha. Yes, sir. Aha.
Warren. Huyo mama alikuja ndani ya mji huu kukiwa mvua mvua zinanyesha nyesha hivi.
Yes. Ndio.
Ona Mungu alivyombariki.
Aha. Amen.
Ukipita kwenye mitana gari yake inayonena kwa lugha rakatata superate, wasema hajaibia mtu, ni bidii yake.
Yes, sir. Amen.
Msiogope kutokwa jasho.
Amen.
Mwambie jirani yako usiogope kutokwa jasho.
Usiogope kutoka jasho.
Yaani na vipodozi vyote na hauna hela, vya nini jamani? Umejikwatua unachosha ngozi wewe eti. Maskaro tafikiri bawa la njiwa. Piu. Unachosha ngozi.
You speak it to somebody.
Sometimes kubali utokwe majasho, you're working. Sisi tukikukuta unatokwa majasho, tunasubiria matokeo. Ukianza kuongea you have your money. Hakuna atakayesema kwamba wewe ujipodoi. Why? Pesa yake na kuongelea inanena.
Yes, sir.
Watu wengine wana hasira, anasema mbona ananisema? Ukijihisi ni hiyo imeenda.
Aha. Message sent.
Yaani uonekane town, natembea na mikucha mirefu utafikiri unaenda kuchimba. Wakikwambia tunaomba mchango wa familia, wewe ndio unalia lia, tokwa jasho mfukoni kuwe kuna nena.
Amen.
Hawa wakupata maisha kwa sababu ya kulalamika, kunungunika na kutokuwajibikia maisha yao. Wanalalamikia chakula, wanalalamika kwa sababu ya wivu, wanalalamika lalamika kwa uchungu na majungu yasiyo na sababu. Ukikutana na mtu wa staili hii ana kiroho cha utumwa, mkimbie.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mko tayari kuwajibikia maisha yenu?
Oh yes.
Mbona hapa hamnijibu vizuri jamani?
Aha.
Yaani watu wanataka eti raha niombe miracle money, nikikutana na furushi la hela. Kizazi hichi, acha niwaambie jamani, hakuna anayeangusha hela siku hizi. Utasubiri sana. Ukikutana nayo utaokota jero ikiwa nyingine buku. Mtu aangushe 500,000 hapo ukutani uliokote. Zamani hata wale matapeli walikuwa wanafunga juu ya likaratasi, humu anaweka vikaratasi juu 10,000 10,000. Kwa hiyo ukiliona huu milioni hii hapa. Ukiliona hilo hata usiokote, ni waongo. Hakuna anayeangusha milioni. Hapo ukiuliza hao watu hali ngumu, uchumi mgumu, lakini ukifungue mpesa yake inanena kwa lugha. Sasa wewe unasubiria okote milioni. Hawatembei na yale mahela hivi. Sawa?
Amen.
Hautaokota hela. Mfurahi mkatae, nakwambia ukweli wa Mungu, hautaokota 500,000 kaka.
Aha.
Oh, utasubiri sana. Utaokota 500 ikiwa nyingi 1000. Lakini wewe ukiwajibikia maisha yako utazipata pesa za maana.
Yes. Amen.
Na ibada kama ile niwaombea watu kama hao wanaotaka kuwajibikia maisha yao.
Amen. Amen.
Nendeni mfungue makampuni.
Napokea.
Nenda uanze kilimo.
Napokea.
Nenda ufungue duka.
Napokea.
Nenda uanze biashara.
Napokea.
Usiogope kuanza kitu.
Yes.
Huu mwaka ndio umeanza tu, hatujafika mbali. Maono uliona, go and start. Mwambie jirani yako, nenda ujibidishe.
Nenda ujibidishe.
Urudi hapa kama managing director.
Urudi hapa kama Kwa jina
Kwa jina la Yesu. Sema amen.